Teknolojia kwa miaka hivi karibuni imeendelea kukua na imekuwa na matokeo chanya haswa kwenye sanaa ya muziki, ambapo ndio maana tunashuhudia kuna kolabo nyingi zinazoweza kumuhusanisha msanii aidha kutoka nchi hii na nchi nyingine pasipo wao kukutana. Yaani huyu akarekodi akiwa nchini kwake akatuma huku, ngoma ikatengenezwa ikafanywa hivi, umeona, na mwisho wa siku ikatokea mdundo mmoja mkali sana. Sasa hiyo sio issue kubwa ambayo nilikuwa nataka kukufahamisha leo. Leo nilikuwa nataka kukufahamisha zaidi kuhusiana na ongezeko la wasanii ambao wanamiliki studio zao za nyumbani, home studio. Hizo ni kwa ajili ya kurekodia ngoma zao na nini. Umeona, unajua zamani ilikuwa unatoka, msanii anatoka hapa anaenda kwa producer, anamfuata producer, producer anamtengenezea mdundo, anafanya mixing na nini, ndio ngoma inatoka na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, kila msanii amekuwa akijitahidi zaidi kuhakikisha kwamba anakuwa na studio yake hata kama ni ndogo tu, kwa ajili ya aidha kufanya mazoezi, kurekodia ngoma zake pale pindi anapoamka usiku au muda wote anapokuwa na mizuka anakufanya yoyote. Na hii pia inamuongezea credit msanii Dogo Janja ambaye anatokea kaskazini Arusha, na yeye ameingia kwenye listi ya wakali ambao wanamiliki studio zao za nyumbani. Dogo Janja kupitia ukurasa wake wa Instagram 2020 ametuonyesha matunda yake mazuri ambayo anaanza nayo kwa kutuonyesha studio yake kali akiwa na producer wake ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya naye kazi kutokea pale MJ Records, si mwingine ni Daxo Chali. Baada ya Dogo Janja kuposti picha mbili zinazoonyesha muonekano wa studio yake hiyo mpya ambayo atakuwa akifanya nayo kazi kuanzia hii 2020, basi mashabiki wake hawakuacha kumpa comment za kumpongeza. Wengi walikuwa chini pale wana comment wanamwambia hongera sana fundi wa muziki, wewe umeona, lakini pia safi, hatua nzuri, na comment nyinginezo ambazo zimeendelea kutiririka kwenye hiyo post ya Dogo Janja ambayo ameiposti siku ya leo.